Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maswali yoyote ya kimungu au mambo yote ya kimungu yanahitaji uwe na ufahamu wa kutaka kujua siri, kutaka kujua ukweli. Usikubali kila kitu kirahisi. Ndio maana Mungu akakwambiaje, zijaribuni roho ili ujue je zinatoka kwa Mungu, kwa sababu kuna roho nyingine za wanadamu, kuna roho nyingine ni za mtu binafsi, kuna roho nyingine ni za shetani, kuna roho nyingine ni za Mungu. Kwa hiyo zikijaribu roho na kutokubali kila kitu kirahisi, ndo hapo utaweza kugundua ukweli. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kipindi cha Gideon, alivyoambiwa na malaika kwamba wewe Gideon, wewe ni mtu mwenye nguvu, utakomboa wana wa Israeli. Lakini yeye akawauliza hivi, kama kweli tuna nguvu sisi wana wa Israeli, kwa nini tunateswa na wageni? Kwa nini tunateswa na Wamisri? Kwa nini sisi ni wakuteseka tu kila siku? Sasa na wewe lazima ifikie level Mungu amesha kutamkia wewe una nguvu, wewe ni kichwa, wewe utastawi, wewe utabarikiwa na kuwa na uzao, wewe imani yako ni kubwa, utafanikiwa. Sasa jiulize maswali, kama ni kweli amesema atawavusha bahari ya Shamu, atawapeleka kwenye nchi yenu ya Kanani, mtavuka level ya kutoka kuonewa, na ameshaambiwa kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaotamkwa juu yako utahukumiwa kuwa mkosa. Lakini kwa nini wewe laana ndo zinakuandama? Kwa nini wewe matatizo ndo yanakuandama? Kwa nini vikwazo kwenye maisha yako haviishi? Kwa nini utasa? Kwa mfano ukifuatilia kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 22 anakwambiaje? Pale unapoendelea anakwambiaje kwamba hapato kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na nchi na siku zako nitazitimiza. Lakini unashangaa wewe ni tasa, siku zako hazitimii, maisha yako hayaeleweki. Lakini ukisoma kwa mfano Isaya 60:1 anakwambiaje kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa unaniuliza hivi, niinuke niangaze, utukufu wa Mungu umenizukia, uko wapi? Mbona siuoni? Mbona nazidi kuteswa na wachawi? Mbona nazidi kuteswa na washirikina? Mbona nazidi kuhangaika? Mbona nazidi kutopata kitu chochote cha thamani? Na pia ukiangalia kwa mfano Mathayo 60, Mathayo 5:16 anakuambiaje? Vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yako na wamtukuze Baba yenu. Lakini unashangaa nuru yako mbele ya watu hakuna, kibali hakuna, kufanikiwa hakuna, kustawi hakuna. Umekuwa ni mtu ambaye unadhalilika, maskini, asiye na maana hapa duniani. Sasa inapofikia level hiyo, lazima usikubali kwenda njia isiyofaa, labda kwenda kwa waganga, labda kwenda kwa washirikina, au kwenda kutafuta njia nyingine, au kuanza kumdharau Mungu na kumkufuru Mungu. Lazima urudi kwenye maandiko, useme je, maandiko yanasemaje? Mimi nitastawi. Basi tafuta hilo andiko, lisimamie, ni lazima nistawi. Lakini ukisimamia andiko, anza kuingia kimwili, anza kufanya kazi, anza kuanzisha biashara, na baraka za Mungu ameshakwambia zinatajirisha. Lile neno unalolijua, ukilisoma, ukalichukua, ukalisimamia, alafu ukaanza kufanya kazi, ukaingia kwa vitendo, nakupa uhakika utafanikiwa. Inawezekana unamshangaa mchawi fulani, unamshangaa mganga fulani, au unamshangaa mtu fulani wa dunia, yeye ametajirika, ana ulinzi, hakuna kinachomdhuru, hateseki lolote, haogopi chochote. Unakuwa unaumiza kichwa, siri ni nini? Lakini kumbe watu wengi tunaishi kama makapi, watu wengi hatujui maandiko, watu wengi hatusimamii maandiko, na watu wengi hatutaki kuchukua haki yetu kutoka kwa Mungu. Yeye Mungu ameshakwambia ni haki yako. Kufa kwake Yesu msalabani, tumeshakombolewa, tumeshasamehewa dhambi. Njoo tusemezane, toa haja zako na mimi nitakujibu yote ukiyaomba. Unachotakiwa password yako ni imani. Unachotakiwa password yako ni kujitamkia. Unachotakiwa password yako ni kusimamia maandiko. Ukiwa ni wa hivyo, usipojibiwa wewe nipigie simu. Lakini ukiacha kufuatilia hayo, ukawa unasoma kama makapi, unapuuza kila kitu, unawachukia ndugu zako, unaombea maadui zako ubaya, hicho ni vitu ambavyo vinazuia baraka zako. Watu wa Mungu wengi wanataka kufanikiwa, lakini wanatumia njia za shetani ili wafanikiwe, labda kuwawazia watu mabaya, kutaka kwenda kwa waganga, kutaka. Huwezi ukawa ni mtu wa Mungu ukaenda kwa mganga ukafanikiwa. Na kazi ya kiganga au watu wa wachawi wana masharti makubwa.
mazito magumu ambayo hautoweza, mwisho wa mwisho hautofanikiwa. Na pia hata kama ungesema upate utajiri, ule ni mazingaombwe, ndani ya muda mfupi lazima ufilisike. Piga picha halisi ya mtaani kwenu, ni watu wangapi ambao ulihisi walitumia nguvu za giza mpaka sasa hivi wanastawi? Ukifuatilia ni asilimia ndogo sana, na wenyewe hali yao iko mashakani, na ndani ya muda mfupi unashangaa wanafilisika. Kwa hiyo lazima tufike hatua tuanze kumuuliza huyo huyo Mungu aliyeumba vitu vyote atupe utajiri wetu. Huyo huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi atupe kila kitu chetu. Tunachotakiwa sisi ni kufata maelekezo aliyotoa ya kimungu, kufata maelekezo yeye aliyoyaweka ya kimungu. Yale ukiyafata, Mungu atakutajirisha, Mungu atakulinda, Mungu atawavuta wateja, Mungu atafanya mambo makubwa. Na mimi kwa jina la Yesu Kristo natamka imani ya hali ya juu kwenye maisha yako, na uanze kupokea utajiri, uanze kupokea mafanikio, anza kupokea ushindi, anza kutembea kifua mbele, anza kutoogopa. Utasa umeondoka, malaria yameondoka, ukimwi umeondoka, kansa imeondoka, na kila chochote ambacho kinaathiri maisha yako hakiwezi, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa miungu, Mungu anayeponya, Mungu anayebariki, Mungu mwenye miujiza, ishara na maajabu. Nataka sasa hivi lazima uponyaji wa kimungu utokee kwenye maisha yako. Ni kweli unaumwa. Ndio maana kwenye maandiko anakuambia hivi kwamba mtu wenu akitokea anaumwa, awaite wazee wa kanisa, kupitia kuomba kwao kwa imani wampake mafuta, mgonjwa huyo atapona. Sio atapata ahueni, atapona na atakuwa salama. Sasa nataka niombee maji, mafuta na simu yako. Utabarikiwa, utapona, lakini pia utafanikiwa kwa njia rahisi sana. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa kila mmoja aliyeinua maji, mafuta na simu amepokea baraka, amepokea neema, amepokea kustawi, amepokea kufanikiwa. Nyota ya mtu huyu itang'ara, maisha yake yatang'ara, nuru ya maisha yake itamjia, na utajiri wa mataifa utamwandama. Kila kitu kizuri kitamwandama, lakini kila laana na mikosi itatupiliwa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka kustawi, natamka kufanikiwa. Mtu huyu ataandamwa na mambo mazuri na mambo mabaya yote atakimbia. Utajiri wa mataifa utamwandama, lakini maskini utamkimbia maisha yake yote. Utasa utamkimbia, magonjwa yatamkimbia, maumivu yatamkimbia, kufeli kutamkimbia, kukosa mwelekeo kutamkimbia, kukosa kazi, kukosa cheo vitamkimbia. Lakini baraka za uzao, baraka za mafanikio, baraka za kustawi, baraka za kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi zitamwandama na atafanikiwa maisha yake yote. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa. Katumie hivyo vifaa vya kiroho, kanawe, kaogee, kapake kwenye kipaji chako, kapake kwenye utosi wako, kapake kwenye shingo lako, kapake kwenye miguu yako, unyayo wako, lakini kapake kwenye vianda vyako vya vidole na kwenye viganja vyako. Nakupa uhakika, paka na kwenye kitovu chako. Nakupa uhakika kila ishara iliyofanyika ya giza imeshaharibiwa, na kila chochote kilichofanyika cha giza ili kukufanya mtu wa Mungu umtegemee shetani badala ya kumtegemea Mungu, hiyo historia itaisha. Mawazo yako yote, akili yako yote, fahamu zako zote, rudi kwenye maandiko, mtegemee Mungu, yeye ndo msaada pekee. Tumia hivyo vifaa vya kiroho kuzitangua ishara. Ndio maana Mungu alikuwa anatumia ishara, ishara ya simba, ishara, nichukulia mfano ishara ya nyoka wa shaba. Chukulia mfano Yesu anampaka tope. Chukulia mfano Anamwambia nenda ziwani, samaki utaka, anamwambia Petro, alikuwa anadaiwa kodi, anataka kulipa naye kodi. Nenda ziwani, samaki utakayemtoa yule wa kwanza mfunue kinywani, utatoa pesa, utaenda ulipe kodi. Na wewe sasa miujiza itakutokea pesa kwenye simu yako, kwenye maisha yako, na watu watakuletea utajiri wa mataifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nambariki mtu huyu, atazidiwa na mambo mema, lakini mabaya yote yatamkimbia. In Jesus name. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mzidi kufuatilia mafundisho, mzidi kufuatilia neno la Mungu, mzidi kusoma maandiko matakatifu, Biblia, alafu simamia kila andiko. Ushindi wako uko pale. Angalia unataka nini. Kama huna uwezo kwa kuweza kujua, kugundua, ingilia Google, uliza chochote unachokihitaji, labda Biblia, ni mstari unaosema labda nikitaka utajiri nifanyeje? Utajiri, kuna andiko litakuja.
Lisichukue, lisimamie na mdai Yesu haki yako ya kustawi, atakupatia. Yesu anakwenda na watu wenye imani, sio watu wanaokubali kirahisi. Wewe ni maskini, uliza kwa nini wewe ni maskini. Muulize Yesu, umesema nitatajirika, kwa nini sioni? Nitaandamwa na utajiri wa mataifa, mbona siuoni? Wafalme wataniinamia, mbona siwaoni wakiniinamia? Cheo kwenye kazi sipati. Usiwe ni mtu wa kukubali kwenda tu kama desturi. Uliza. Unayopouliza Mungu anakupenda, anajua yes. Ndio maana Petro alipewa ukuu, ndio maana Sauli, Paulo aliyokuja kubarikiwa akawa Paulo, alipewa ukuu kwa sababu walikuwa na maswali, walikuwa hawaendi kama desturi, kama mtu ambaye ana ufahamu. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Naamini Yesu ndio amewakomboa, amewabariki na amewafanikisha. Lakini pia msisahau kufuatilia sala ya kila siku saa 12 asubuhi Baba Yetu mara 9, saa 9 alasiri Baba Yetu mara 9, lakini saa 12 kamili Baba Yetu mara 9. Lakini usisahau kujitamkia mafanikio, lakini usisahau kutuma maombi yako WhatsApp, tunayaombea na wewe ungana na sisi kuyaombea Baba kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia usisahau kufuatilia msako okoa maisha ya watu, nyota za watu, fikra za watu, mafanikio ya watu, familia za watu, kila siku saa 7 za usiku. Lakini usisahau kuna mfungo wa kila Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukizidi kujiconnect na madhabahu ya Shining Star na kupa uhakika maisha yako hapa duniani utatembea kifua mbele. Lakini kitu kikubwa, usisahau kujitamkia mafanikio, kwa sababu Mithali 18 21 22 20 21 anakuambiaje? Matunda ya mdomo wako ndio utakayokula, na kifo na uzima vipo kwenye ulimi. Unapotamka ushindi unakuwa mshindi, ukitamka laana unapata laana, ukitamka kustawi unastawi, ukitamka kushindwa unashindwa. Wewe acha kuona kushindwa, acha kuona magonjwa, acha kuona matatizo kwenye maisha yako. Ona ushindi, ona kibali, ona mafanikio, ona kustawi na maisha yako yote. Hakuna shetani, hakuna giza wala magonjwa wala mikosi kitakachoandama maisha yako yote hapa duniani. Lakini pia usisahau kuwaombea maadui. Yeyote anayekuudhi muombee, kwa sababu Mungu amekwambiaje? Mathayo 5:44 anakwambiaje? Ukimwombea adui, ukimwombea anayekuudhi unapata thawabu. Lakini pia Mathayo 7:1, usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa mimi leo nataka yeyote yule ambaye unahisi ni mbaya wako, usimbebe moyoni, usimchukie, wala usibebe hali ya kisasi. Unachotakiwa ni kuachilia kila uchafu wote kwenye moyo wako, mweke Yesu, alafu aombee maadui. Usiogope, kwa sababu hata kama useme uende nao kimwili, upambane nao, wachukie, unene nao mabaya, wawazie mabaya, watukane, haitokusaidia chochote. Zaidi utakuwa unawapa nguvu za kuzidi kushinda. Lakini unapoondoa moyoni, unamwachia Yesu huo msalaba, na Yesu lazima awapige, kwa sababu ameandika kwenye Isaya 54, kwenye Isaya 54 mstari wa 17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu kuwa mkosa utahukumiwa kuwa ni mkosa. Na hiyo ndio silaha na haki uliopewa kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo haki yako usije ukaipoteza kwa kuanza kuwalaani watu, kuwachukia maadui, kuwaombea vibaya maadui. Utakuwa unajichelewesha na kuchelewesha baraka zako na muujiza wako. Naitwa Apostle Johaness John. Hakika ukilijua neno, hakika ukijua kweli, ukifuatilia mafundisho utaijua kweli na kweli itakuweka huru kama maandiko yanavyosema. In Jesus mighty name. I love you. Nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu awalinde in Jesus name.